Unani rero?
Rafiki wako wa dhati Ni Lulu FM.
Ati ni hani? Lulu FM.
Rafiki wako wa dhati Lulu FM.
Ati ni hani rero? Ah.
Redio yako namba mwenga uihenzayo ni Lulu FM.
Radio namba mwenga ni Lulu FM.
Ni Lulu FM.
Kuna here radio namba mwenga kuna here.
Kutoka anga zetu za pwani, bara na kimataifa, huu ni mwamba wa Lulu FM.
Ni Jumatano ya tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2021 na ni matumaini yangu kwamba asubuhi yako umeanza vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Mwakilishi wa wadi ya Marafa eneo bunge la Magarini kaunti ya Kilifi Fondo Kalama ametoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kujihusisha kikamilifu katika shughuli za kuchangia miradi ya maendeleo. Akizungumza katika shule ya msingi ya Kagombani wakati wa hafla ya mchango wa ujenzi wa shule ya upili ya Kagombani, Fondo amesema kwamba wananchi ndio wanaonufaika pakubwa na miradi wanayodai kuchangiwa na hivyo basi wanapaswa kuwa mstari wa mbele katika kutoa michango ya utekelezwaji wa miradi hiyo kwa mujibu wa uwezo wao.
Kauzire haha bekuza kusema hapana, maana ngine mambo lako manamba hunenda maana vilongozi wanaenda hunenda hapa kuhutangishire to mino sindahenda vivyo zire hao zihutanga nakala kaundatanga ndauya na pesa sindamdanga nakala undatanga undatoha maana mino zire nzengeze shule haha timu za mchanga munazo kuikala na timu ya mchanga na unaharia kumboza unazimoka mbola hao kamba mimi sina shilingi ela gari minga mchanga nize halweze mugwe haha ekala una uhano kwenda kambozo na rorizo we unarora kusaidia we.
Hatukuja hapa kuja kuchanga, hapana, maana kuna wengine wametoka huko wakisema tunaenda, maana viongozi watakuwa, tutawachukua watuchangishie hapa. Mimi sitofanya hivyo. Nimekuja hapa ili tuchange, na kama hatutachanga nitarudi na pesa, sitawadanganya. Na kama mtachanga jioni itafika, kwa maana mimi nimekuja ili nijenge shule hapa. Timbo za michanga mnazo. Kama uko na timbo ya mchanga na una ari ya kutoa, unaweza ukajitokeza ukasema hauna shilingi, lakini lori moja ya mchanga ije ichukuliwe imwagwe hapa.
Hakuna mtu atakayetoka mbinguni kuja kutujengea hapa hapa, isipokuwa ni wewe na mimi tuhakikishe kwamba tumejenga.
Basi kama uko nao na hutoi, uko na roho nzuri kweli, una roho ya kusaidia.
Amesema kwamba ipo haja wananchi kuondoa mawazo potofu kuhusiana na jukumu la kutoa michango kuwa la viongozi wa kisiasa pekee.
Nimekuja kama kiongozi tusaidiane na wewe kusudi tujenge hapa. Mwanzo mimi kama kiongozi sikuandikwa na kutoka wapi, nimeandikwa na wewe. Wewe ndio uliniajiri, tushirikiane tuone ya kwamba tuweza kuleta maendeleo. Awazo tuwasome vizuri, waje watuokoe maisha baadaye. Alikwe Jesu. Angine kumbola kukwana ndakamlole karemu lina mbaru yejo andi jombola vyo bali basikari hijo. Hapana. Akiria mama namba kigongo kikitoa jamaa zini ndo kina gurakore. Elo kitoba na kurimika vivi undalo marokati kunda gurakore bure. Toejani vilongozi. Toejani vilongozi madzini vigurekore vimsaidie.
Amewahimiza viongozi katika viwango tofauti kuwa mstari wa mbele katika kuchangia miradi ya maendeleo na kutoa twika viongozi wa kisiasa pekee jukumu hilo.
Kalani na mioyo ya kusaidia. Ukishalwa kilongozi si lazima ukale wasagulo diwani, si lazima ukale wasagulo seneta, si lazima ukale wasagulo uwe labda ugavana.
Kuweni na mioyo ya kusaidia. Ukizaliwa kiongozi, sio lazima uwe ulichaguliwa udiwani, sio lazima uwe ulichaguliwa kama seneta, sio lazima uwe ulichaguliwa kama gavana. Hapana.
Hapana. Kiongozi ni kiongozi. Hata unaona walimu hapa vile wanavyochangia ni kwamba wamezaliwa na roho za uongozi kwa kusaidia wananchi waweze kwenda mbele.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba siku chache baada ya wafanyabiashara katika bustani ya Mama Ngina kaunti ya Mombasa kuwasilisha lalama zao kutokana na kusitishwa kwa shughuli zao za kibiashara katika eneo hilo, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir amewasilisha hoja bungeni kuhusiana na lalama za wafanyabiashara hao. Akizungumza bungeni, Abdulswamad amependekeza kufunguliwa kwa bustani hiyo ya Mama Ngina sawia na ufuo wa bahari wa Pirates ili shughuli za biashara zirejelewe kama sehemu zingine za kaunti hiyo ya Mombasa.
Tunafurahi na kuweza kukubali ya kuwa baadhi ya sehemu nyingine ya biashara kubwa kubwa kuweza kufunguliwa, lakini tusiwe ni wenye kusahau ya kuwa tunafungua zile kubwa, ilhali wale ambao kwamba ni wenye biashara ndogo ndogo wanaumia. Bwana Spika, wafanyabiashara hawa wamejaribu kila njia kuzungumza na wenye kusimamia maeneo haya, na kilio chao kimeenda pahali ambapo kwamba hawajaweza kuridhika.
Mbunge huyo ameitaka kamati ya biashara bungeni kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba maeneo hayo yanafunguliwa kwa lengo la kuimarisha wafanyabiashara ambao wanakumbwa na ugumu wa maisha kwa sasa kutokana na misukosuko ya kiuchumi tangia chimbuko la janga la korona nchini.
Mimi nilijivinjari mwenyewe katika hiyo Lighthouse ama Mama Ngina Drive, na wakazi wengi wa Mombasa huenda kujivinjari huko. Ndio Wakenya wa mapato wa chini, wafanyabiashara wanapata fursa ya kutafuta riziki yao ya siku ili watoto wao wapate chakula katika meza.
Hiyo ni sauti ya mbunge wa Garissa ambaye ni Aden Duale, ambaye alikuwa anaunga mkono kauli ama anaunga mkono hoja ya mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba chama cha wafanyabiashara na viwanda nchini kinataka nyongeza ya fedha itakayotumika kufufua biashara ndogo ndogo sawia na zile za kadri katika taifa hili kuhakikisha kwamba inatekelezwa. Chama hicho kina matarajio ya kushuhudia bajeti ambayo inalenga kufufua uchumi hususan kwa biashara zilizosambaratika kufuatia msambo wa virusi vya korona. Kwa mujibu wa Patrick Nyangweso ambaye ni afisa mkuu wa operesheni katika chama hicho, amesema kuwa wanatarajia bajeti inayotarajiwa kusomwa ilenge kuimarisha vijana kiajira sawia na kuwanui ama kuwainua kina mama kiuchumi sambamba na kuwashusha ama kushushwa kwa gharama ya maisha.
We want to see a country where AMSMEs, which has employed more than 14 million Kenyans, to bounce back to the economy. We want to see a government doing reallocation of resources to support the institutions, to support the enterprise growth, focusing on Wamama. We want to see a budget that would be able to reduce on the living cost, what we call cost of living.
Mwamba wa Lulu FM.
Mkurugenzi mkuu wa baraza la wanahabari nchini Victor Bwire ametaja eneo la Pwani kuwa miongoni mwa maeneo ambayo yameendelea kunakili ongezeko la idadi ya watu ambao wanapotea katika hali tatanishi. Akizungumza katika warsha ya wanahabari hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, Bwire amesema kuwa ongezeko la visa hivyo limepelekea mashirika ya kijamii yanayotetea haki za kibinadamu kukita kambi maeneo haya ili kutoa hamasa sawia na kulinda jamii dhidi ya visa hivyo kwa ushirikiano na idara ya ujasusi.
So colleagues, we want to appeal to you to look at some of these things seriously. In addition to workshops, in addition to what, these are major things that are affecting our community. And for us to be the change agents, for us to be the voice of the voiceless, we say the voice of the voiceless. These are the stories. Hao watu hawana sauti, sio? Wanasiasa wako na sauti, MCA anaweza enda ongea bunge, ako na sauti. MP, governor, aje Jumwa wako na sauti, wataongea. But hao wenye wanatrafikiwa wataongea wapi? If it's not us to help and raise. And I can tell you, if you ask any of you in your village or ward or where you come from, at least there's somebody who has gone missing.
Bwire amewataka wanahabari kuchukua hatua ya kuangazia maswala ya utekaji nyara wa binadamu katika jamii, kwani baadhi ya wale wanaofanyiwa kitendo hicho hukosa kupata haki kufuatia hatua ya wao kutoangaziwa na vyombo vya habari.
The issue of human trafficking is a major. For you to see the police department unit opening offices in Coast Province just to deal with child and human trafficking, it's a major issue. When Akina Muhuri and the whole here and they talk about people disappearing everything, it's not an issue, small issue. Because this is what we are talking about, human trafficking. Where do these people go? When we are talking about recruitment, terrorism, cells in Somalia, where do our youth go?
Mwamba wa Lulu FM.
Kiongozi wa wavuvi hapa mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, Omar Bakari Mohamed ametaka serikali ya kitaifa kutoa hamasa zaidi kwa wavuvi kabla ya kuanza kutekelezwa kwa sheria mpya za uvuvi. Akizungumza katika sherehe za maadhimisho ya siku ya bahari ulimwenguni yaliyoadhimishwa hapo jana, Bakari amezitaja sheria hizo mpya za uvuvi kuwa za kukandamiza, hususan kwa wavuvi wadogo wadogo. Kiongozi huyo amesema kuwa itakuwa changamoto kuu kwa wavuvi wadogo kutoa kima cha shilingi elfu 70 kwa minajili ya kukidhi masharti husika kabla ya kutekeleza uvuvi. Bakari amesema iwapo kutakuwa na mazungumzo maalum kuchanganua sheria hizo, itakuwa rahisi kuelewa jinsi ya kupata mwafaka wa swala hilo.
Masharti magumu kama sisi wavuvi wadogo wadogo ni vigumu kwetu kuweza kutimiza. Kama nasema kama fokseli tuweze kulipa 70,000, kama niko na 70,000 ni bora nikalika juu nikaweza kutafuta kibanda cha tomato alau nikauza. Sasa nitoe wapi 70,000 na mimi ni mvuvi mdogo? Kwa hivyo tunaona serikali ni kukandamiza, umeelekeza jicho baharini, lakini kukandamiza sisi wavuvi wadogo wadogo. Kwa hivyo tunashindwa na hiyo kuweza kutimiza sharti zao na ni ngumu kwetu. Kwa hivyo kwa vizuri ni bora waje wahamasishe, kama watuike kama wavuvi, watuhamasishe vizuri tuweze kujua wajue matatizo yetu na wapi tunaweza na wapi hatuwezi.
Mwamba wa Lulu FM.
Unaendelea kutegea kando ya Lulu FM, kituo ambacho kinakuburudisha kupitia miziki ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ni papa hapa tu ambapo utaweza kupata habari kutoka kila pembe katika taifa la Kenya. Ukiwa katika kaunti ya Kilifi na viunga vyake unatupata kupitia mita bendi ya 97.1, kaunti ya Mombasa na Kwale 91.0, na wale walioko katika kaunti ya Taita Taveta na Voi ni 106.8. Kumbuka pia unaweza ukatupata moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.lulufm.co.ke. Habari za kimataifa ni baada ya kitambulisho, usiende mbali.
Habari za kimataifa na Lulu FM, rafiki wako wa dhati.
Karibu tena. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba waziri mkuu wa Pakistan Imran Khan amelaani vikali shambulizi dhidi ya familia ya Kiislamu nchini Canada iliyochochewa na chuki ya kidini. Khan amesema katika ukurasa wake wa Twitter kuwa shambulizi la Jumapili iliyopita linadhihirisha ongezeko la chuki dhidi ya Uislamu katika mataifa ya Magharibi, na amelitaja kuwa kitendo cha makusudi cha ugaidi kilichowalenga Waislamu. Maafisa wa Canada wamesema wanachunguza uwezekano wa kumfungulia mashtaka ya ugaidi mshukiwa aliyekamatwa katika eneo la kuegesha magari karibu na jumba la maduka baada ya gari kuwagonga na kuwaua watu wanne na familia moja mjini London, jimbo la Ontario nchini Canada. Mtu mwingine watano wa familia hiyo alijeruhiwa vibaya katika shambulizi hilo. Ni saa 1 na dakika 13 zimekatika, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1. Jina langu ni Janet Mumbi.